Lakini vile vile siko peke yangu, niko na MC mwenzangu vile vile anaitwa MC Raha. Mamangu MC Raha, tafadhali sana naomba tuongee japo mawili matatu. MC Raha, hongera sana mamangu.
Asante.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Naona umependeza.
Asante. Na mwenyewe.
Wanasemaga raha jipe, raha jipe.
Mwenyewe usisubiri kupewa, ukipewa utapewa karaha.
Asante sana. Mbali ya huduma zako za ushereheshaji, vile vile huwa unahusika na huduma gani zingine?
Mimi nahusika na huduma ya mapambo, nahusika na huduma ya chakula na nahusika na huduma ya keki.
Asante sana. Jioni ya leo mimi nimepata bahati ya kuwa mshereheshaji kwenye sherehe. Naitwa MC Semindu. Nadhani unajua vizuri kabisa mwanao. Sitaki, najua ni mara chache sana MC kumzungumzia MC mwenzake kwa mazuri. Hebu jaribu kuongea lolote juu yangu.
Kwa kweli kazi yako unaifanya vizuri. Sina, yani sijaona tatizo katika kazi siku zote tunazokutana katika shughuli zako, sijaona tatizo lolote.
Asante sana. Pia mimi nakukubali zaidi ya ufikiriavyo. Leo jioni ya leo labda sijui umekuja kutoa huduma gani mbali ya
Huduma ya leo nimetoa huduma ya mapambo.
huduma ya mapambo. Basi mama, nakutakia kila la heri. Tuliokuwa nao mbele yetu wanaitwa Panga Sherehe. Ukiwa kama MC, hawa wanahusika na mipango yote ya upangaji wa sherehe. Si ushawahi kuwasikia?
Huwa nawasikia lakini leo ndo nimepata bahati ya kukutana nao.
Leo ndio umepata bahati ya kukutana nao.
Japokuwa wapo wengi wengi, lakini kwa hawa leo ndo nimekutana nao.
Basi mimi nakukaribisha kwa sababu nami niko ndani ya Panga Sherehe, kwa sababu watu watakapokuhitaji juu ya huduma zako, wakiwafuata Panga Sherehe, watakapomhitaji MC Raha kwa huduma yoyote, wao watakufikia wewe na watakuunganisha moja kwa moja na wale wanaohitaji huduma yako na ukaenda kuwafanyia, kwani hawa wamekuwa kama wadhamini wetu juu ya kazi zetu, juu ya tasnia zetu za ushereheshaji.
Basi mimi nakushukuru sana.
Asante sana, nakupenda sana.
Aya, nakupenda pia.